Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji popote ulipo, ni kipindi cha Neno la Uzima. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji na Dr. Jacob Mwakibinga wa Word of Life Church. Tuko hapo Mbezi Beach, shoko hapo darajani, ndio kanisa lipo pale, na ninaamini kesho Jumapili tutakuwa pamoja. Na kesho Jumapili ni ibada ya kuachiliwa, ibada ya kufunguliwa, ibada ya kuwekwa huru, ibada ya kukombolewa, ibada ya matendo makuu. Haijalishi umepitia nini, Jumapili ni kwa ajili yako. Bwana amenipa neema hii na ujumbe huu kwa ajili yako. Usikose siku ya kesho, usikose siku ya kesho. Ni ibada ambayo itaanza saa 3:30 mpaka saa 7:30 kamili pale Mbezi Beach Shop. Kuna namba zinapita hapo, utatuma ujumbe alafu utajibiwa, na baadaye tutatuma, utakuwa unapiga simu baada ya ibada fupi na maombi, alafu tutaruhusu watu kupiga simu kama una ushuhuda. Lakini Mungu amenipa ujumbe leo, na kabla sianza, imeambatana watumishi wa Mungu ambao nataka wakusalimie, wajue nani watumishi wa Mungu ambao tunatumika pamoja kwenye madhabahu la Neno la Uzima. Karibu mtumishi wa Mungu Nehemia.
Shalom, unayenitazama, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nehemia Amos na kukaribisha katika kipindi hiki cha kufunguliwa na kuwekwa huru. Kaa kando ya TV yako na Bwana atakuonekania siku ya leo. Amen.
Amina, amina. Karibu mchungaji Boniface Mwaruso.
Shalom, shalom. Mimi naitwa Pastor Boniface Maruswa na ni kipindi ambacho kiko mbele zako sasa, na unakaribishwa sana. Wakati huu ni wakati wa kufunguliwa kwako. Kaa karibu na mahali hapo ulipo, wala usitoke mpaka tukapomaliza mahali hapa. Mungu atafanya kitu kwa ajili yako jioni kwa sasa.
Amen. Amina, amina. Karibu mchungaji Salvatore.
Shalom, shalom. Ndio kipindi ambacho tunaenda kusikia maneno ya Mungu na tunakukaribisha kwenye ibada nzuri sana ambayo Mungu na matendo yake makuu yanaonekana mahali pale. Kwa hiyo ninakukaribisha usikose. Mungu akubariki sana.
Amina. Kabla sijaingia kwenye neno ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako siku ya leo, mtumishi wa Mungu Nehemia, watu watarajie nini kesho watakapofika kwenye ibada hiyo?
Ibada ya kesho siku ya Jumapili ni ibada ambayo Mungu atakwenda kuonyesha matendo yake makuu juu ya kila mmoja atakayesogea katika madhabahu ya neno la uzima. Kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu wa madhabahu ya neno la uzima ni lazima atakwenda kujibu kila hitaji la kila mmoja.
Amen.
Yeyote ambaye atakuwa na magonjwa, ambaye anapitia misukosuko na tabu mbalimbali, Bwana atakwenda kuonekana katika maisha yake na mkono wa Bwana utashuka juu ya maisha yake naye atafunguliwa kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Pastor Mwaruswa, watu watarajie nini kwa ajili ya ibada ya kesho?
Kesho watu watarajia miujiza mikubwa, maana Mungu tumemwona neno la uzima akiponya, akifungua watu, akiweka huru na kuwabariki, na watu wanabarikiwa kila itwapo leo. Ni ibada iliyojaa miujiza, usipange kukosa hapo kesho.
Amen. Amina. Amen. Amen, amen. Usipange kukosa kwa sababu kesho kuna miujiza isiyo ya kawaida. Kesho kuna kufunguliwa kusiko kwa kawaida. Pastor Salvatore, watu kesho watarajie nini watakapoingia kwenye madhabahu la neno la uzima?
Kwanza nipende kusema neno la uzima, kila anayefika mahali pale anakutana na mkono wa Mungu.
Haleluya.
Hata mimi niliyefika neno la uzima nilimuona Mungu. Kwa hiyo ninakwambia wewe unayesikia na wewe unayetazama kwamba kuna nguvu ya Mungu.
Haleluya.
Mungu anaonekana kwenye madhabahu ile ya neno la uzima.
Amen.
Kwa hiyo siku ya kesho tarajia kupona na kukutana na muujiza wako, na Mungu akubariki.
Amen, amen. Kesho tarajia kupona na kukutana na muujiza wako. Nataka niingie kwenye neno, alafu baadaye tutaenda kuomba nao na Mungu ataanza kutenda muujiza leo kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye afya, biashara zako, kila ambacho unapitia Mungu ataanza leo kutenda miujiza, na kesho utaleta shuhuda ya mambo makubwa. Nataka tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume 23 na ule mstari wa 12. Tuanzie hapo, alafu Bwana atafanya miujiza kwa ajili yako.
Matendo ya Mitume sura ya 23 na ule mstari wa 12, Biblia inasema, kulipopambazuka
Biblia inasema kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano,
Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa ajili ya kiapo
wakajifunga kwa ajili ya kiapo
kwamba hawatakula wala hawatakunywa
kwamba hawatakula wala hawatakunywa.
hata wamuue Paulo.
Ni nani anayejifunga kwa kiapo? Watu waliookoka. Sisi wacha Mungu tunafunga ili watu wafunguliwe, lakini watesi wanajinyima, wanaweka na kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa, kuhakikisha ndoa yako ifanikiwe, kuhakikisha watoto wako hawasomi, kuhakikisha haupati ujauzito, kuhakikisha biashara yako haiinuki, kuhakikisha maisha yako hayastawi. Hawa watesi wana mipango. Nataka unisikilize vizuri. Yeyote unayemwona adui, kuona adui ni mmoja, nyuma ana kundi la maadui wanaosubiri ripoti ya maisha yako ili wapate kuharibu. Wanasubiri ripoti ya maisha yako ili wapate kuvuruga hatima ya maisha yako. Na Mungu amenituma kwa hao ambao wamejinyima, walishajiapiza. Ndio maana kile unachokifanya hakifanikiwi, kile unachokigusa hakiendelei, kile unachoanzisha hakifiki popote, sababu kuna watu walishajiapiza, kuna watu walishajielekeza, kuna kundi la watu limepanga mikakati kuhakikisha familia yako haifiki popote. Ndio maana Wayahudi wakajifunga kwa kiapo, wakasema hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamehakikisha wamemuua Paulo. Ni kwa nini unakuta watu wanakufa kabla ya miaka yao? Kuna familia zingine wakifika 50 ndo amekuwa mzee sana, anakufa. Wakifika 60 ndo amekuwa mzee sana, wanakufa. Kuna watu walishawekea mipaka, limitation, kwamba hamtakiwi kuvuka hapa, mkifika hapa ni kufa, mkifika hapa ni kuporomoka, mkifika hapa maisha yanaishi hapo. Soma hapo.
Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Walioapiana walipata kundi ya zaidi ya watu 40. Waliojipanga ni wachache waliopeleka taarifa, lakini nyuma kulikuwa na kundi La watu 40, zaidi ya 40. Hebu fikiria, wewe unajua unapambana na mtu mmoja, unajua kwamba adui ni fulani, adui ni mama fulani, adui wangu ni mama fulani, kumbe nyuma ni jopo la maadui. Unajua kwa nini watu tunafeli mambo mengi? Kuna watu wengine ambao tunawaamini kwenye maisha, hata kama kwa mfano kuna lugha ambayo tunazo Waswahili kwamba huyu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni moyo wangu, ni zaidi ya familia. Unampa siri zako zote, unampa mikakati yako yote, unakuta huyo ndiye anabeba vitu vyako na kuviharibu. Unampa habari za watoto wako, unampa habari ya ndoa yako, kumbe ndio mtesi wako. Ukishampa anawapelekea waliojiapiza kwamba mwaka huu anataka kujenga, wanavuruga mkakati wa kujenga. Mwaka huu anapeleka watoto wake shuleni boarding, wanavuruga mikakati ya boarding. Unakuta vitu vinaanguka ndani ya nyumba, mnaanza kugombana, mnaanza kupishana. Kuna watu walishajiapiza kwamba hautakuwa na amani zaidi ya 40. Sasa we angalia, watu 40 wanakuonea wivu, watu 40 wanataka usiolewe, watu zaidi ya 40 wanataka usipate kazi, watu zaidi ya 40 wanataka biashara yako ife. Na angalia maisha yako yalivyo. Wewe sio wa maombi, wewe huwezi ukafunga, wewe unategemea watu wa kuombea. Kuna watu wengine wanaoamini kwamba ni wana maombi, kumbe wapo katikati, ni mbwa mwitu katikati ya kondoo. Kazi yao ni kuhakikisha haufanikiwi. Ndio Mungu amenituma kwa watu wa namna hiyo, kwamba popote unaponisikiliza, angalia maisha yako. Kwa nini siku zote yanaharibika? Kwa nini siku zote hayafanikiwi? Kuna watu walishajiapiza, kuna watu wana mikakati na maisha yako. Watu wengi sana, nyumba zimeharibika, ndoa zimeharibika, hawapati kazi, wanazunguka na mafaili yao, CV zao wanazunguka nazo, lakini hakuna anachokipata. Nimekutana na maelfu ya watu ambao maisha yake hayainuki, lakini Bwana amenituma kwa ajili yako. Watu wengine mpaka umefika hatua unaona heri kufa, unaona heri ukimbie mjini ukakae kijijini, unaona heri ujinyonge. Madeni sio madeni, kila unachokigusa kinakuingiza kwenye hasara. Familia haieleweki, watoto hawaeleweki, mke haeleweki, ndoa haieleweki, kazi haieleweki, kila unachokifanya hakieleweki. Sababu kuna watu walishajiapiza kwamba hawatakubali kuona unafanikiwa, hawatakubali kuona unainuka, hawatakubali kuona watoto wako wanaolewa, hawatakubali kuona unafurahi. Wakasemaje hao?
Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani
Wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema,
na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo
tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo.
tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza
Basi ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwetu,
mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi,
kuonekana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi,
na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia.
na sisi tuko tayari kumuua kabla hajakaribia, kabla biashara haijakuwa naanza tu wanaiua. Ndoa wanatangaza tu uchumba, wanavuruga. Kila nachoanzishwa ukitoa tu taarifa kinaishia hewani. Ukisema tu mwaka huu na afya, kesho ugonjwa unakuja mkali, kwa sababu wanakutega. Kila unapotaka kufanya jambo wanaanza kuvizia kukutega ili wapate kuharibu, wanakuvizia kutega ili wapate kuangamiza, wanavizia kutega kitu kisitokee chochote cha maana.
Bwana amenituma kwa ajili yako. Wewe unanisikiliza leo, yawezekana unapitia machungu, yawezekana unapitia maumivu, yawezekana unapitia mambo makubwa ama hauelewi kwa nini uko kwenye mapito haya. Yawezekana umeshakata tamaa, yawezekana kwenye ndoa umeshakata tamaa, yawezekana kwenye kazi umeshakata tamaa, yawezekana kile unachokifanya unaona basi. Bwana amenituma kwako uliyekata tamaa. Bwana amenituma kwako uliyevunjika moyo. Bwana amenituma kwako ambao umerudi nyuma. Bwana amenituma kwako wewe unayenisikiliza. Kesho ni siku yako, na leo kuna miujiza itatokea ndani ya nyumba yako. Wewe unayeona kwamba huwezi kuinuka tena, navyotamka leo utainuka. Wewe unayeona wewe ni mgonjwa huwezi kupona tena, muujiza utatendeka nyumbani mwako dakika hii. Wewe unayeona kwamba ndoa yako imevurugika, mnaenda kupeana talaka, leo talaka inafutika na ndoa inaanza upya. Wewe unayeona kwamba sasa umeambiwa na madaktari, umepiga vipimo kwamba huwezi kupona, umeathirika, una kansa, una presha, unaponisikiza dakika hii, muujiza wa uponyaji unaingia nyumbani mwako. Muujiza wa kuinuka unaingia nyumbani mwako. Wewe unaonisikiliza unaona kwamba umepata stroke, hauwezi kupona, huwezi kutembea, unaponisikiliza dakika hii utatembea. Kila kilichokufunga, walichojiapiza kwa ajili yako, leo kinaenda kutokea muujiza. Unaanzia nyumbani mwako. Wewe unaona familia yako hakuna aliyeinuka hata mmoja. Muujiza wa kuinuka leo utaanzia kwako, utaanzia nyumbani mwako, utaanzia kwa watoto wako, utaanzia kwa mmeo, utaanzia kwenye kile ulicho nacho, ndicho kitakacholeta muujiza na maisha yako yatainuka. Bwana amenituma kwa watu ambao wamefungwa, kwa watu ambao wamechoka, kwa watu ambao wamekata tamaa, kwa watu ambao hawajui kuingia na kutoka, kwa watu ambao maisha yao yamekuwa ni magumu. Bwana anasema kisichowezekana kwa mwanadamu, kwake yote yanawezekana. Kama wewe umechoka, Mungu hajachoka. Kama wewe umelala, Mungu hajalala. Kama wewe umekata tamaa, Bwana hajakata tamaa kwa ajili yako. Leo ni siku yako ya kuinuka, ni siku yako ya ufufuo, ni siku yako ya baraka, ni siku yako ya uzima, ni siku yako ya afya. Leo unaponisikiliza, yote yasiyowezekana yanawezekana leo. Nisikilize vizuri. Umepitia mambo mengi, umesikia mambo mengi, lakini leo ni siku yako ya kuwekwa huru, ni siku yako ya kufunguliwa, ni siku yako ya kutakaswa, ni siku yako ya muujiza. Bwana amenituma kwa ajili yako. Na kabla, baada ya hapo, nataka tuingie kwenye kupumzika dakika chache, alafu nitakuja nitamke neno kwa ajili yako. Tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye dakika chache za tangazo na pumziko kidogo, alafu tunaendelea. Jiandae kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya namba ambazo ziko kwenye screen. Tuma ujumbe, kuna shida, kuna jambo nalolipitia, tutalisoma, alafu tutapiga maombi kwa ajili yako na Mungu atakufungua. Leo hii ni siku ya kuwekwa kwako huru, ni siku ya kufunguliwa, ni siku ya ukombozi kwa ajili yako na familia yako. Unaponisikiliza, tunaingia kwenye dakika ya tangazo, dakika chache tunaingia kwenye tangazo. Endelea. Ina maana Yesu sio komando kwako, si ndivyo? Nilitakiwa nione yani mpaka viti kinaenda kuto kwa raha zako. Hebu ukiwa nyumbani mwa Bwana, hebu jiachie.
Mwambie yako hatuko makaburini. Mwangalie usoni, hatuko wapi? Mwambie hatuko wapi? Wala msibani, tuko nyumbani mwa nani? Kama wimbo tutaurudia baadaye, wewe tulia hapo, tutaurudia. Yaani nyimbo zinakuja alafu unakaa unashangaa shangaa mpaka mbingu inakushangaa, mapepo yanakushangaa, magonjwa yanakushangaa, laana inakushangaa, kwa sababu upo upo tu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Nasema mpe Bwana makofi. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie usinishangae mimi, mwambie usinishangae, mshangae shetani, acha nijimwae mwae. Ndani ya Yesu kuna furaha, ndani ya Yesu kuna kicheko, ndani ya Yesu kuna amani. Mpaka wa duniani wanatuzidi. Wa duniani anakuja na suti yake, mziki ukipigwa anasema mzuka umepanda. Mzuka wetu ni Roho wa Bwana. Akipanda hakuna cha tai, hakuna cha makeup, hakuna cha nini, tunajimwaya mwaya mbele ya Jehova. Mpe Bwana makofi, glory. Mwambie jirani yako usiniangalie, acha nijiachie. Alafu unajifanya hapo juu kucheza. Kuna siku nitakukuta kwenye harusi ya watu, alafu nyimbo zenyewe unazocheza sio hizo, unazijua mwenyewe huko. Ndio maana unakuta wachungaji siku hizi waendagi kwenye harusi, akishafunga naisha wapi? Anaelewa kenda ukumbini atatubisha watu Jumapili. Amina, amina, amina. Tunaendelea na kipindi hiki. Unaona watu wanavyopambana kuhakikisha, sio mtu, watu. Nimesema unapoona adui anashindana na wewe, nyuma ana kundi la maadui ambao hawakutakii mema, lakini Bwana ana makusudi na maisha yako.
Amina. Amina.
Amen.
Amina, amina.
Kesho unapolisikiliza, kesho ni siku ya miujiza,
Amen.
Amina, amina.
ni siku ya kuinuka kwako na kuwalaza maadui zako wote chini.
Ndiyo.
Amina, amina.
Ni siku ya kuinuka kwako na kupigwa maadui wote chini.
Ndiyo.
Amina.
Wote walioleta aibu nyumbani mwako, aibu itakuwa kwao.
Amen.
Amina.
Wote walioleta magonjwa nyumbani mwako, magonjwa yatakuwa nyumbani mwao.
Amina.
Wote waliopanda mateso kwenye nyumba yako, mateso yatarudi kwao.
Amen.
Amina.
Wote walioleta laana nyumbani mwako, laana itarudi kwao.
Amen.
Ndio maana kesho usikose kwenye ibada ya moto na ibada ya nguvu, kwa sababu kuna moto utashuka, kila laana zitaharibiwa, magonjwa yataharibiwa, giza litaondolewa, mateso yataondoka, kila walichopanda kwao kitaondoka.
Amen.
Hata kama wamepanda kansa itaondoka, wameweka HIV itaondoka, kila kilichokushikilia kitaondoka, na kesho utakuwa huru.
Amen.
Kila unaposikiliza, jiandae kwa ajili ya kesho.
Amen.
Kesho kuna maajabu, kesho kuna miujiza.
Yes.
Pastor Mwarusi, unasemaje kwa ajili ya kesho? Na hawa watu watarajie nini?
Nasema kesho watarajiwa watu kupona wengi sana.
Aha.
Miujiza mikubwa itafanyika hapo kesho, maana tumemwona Mungu tangia tuko hapo akiponya, akifungua, akifufua na akileta miujiza ya uponyaji ndani ya maisha ya watu.
Amen. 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 Amina. Kuna vitu vinatendeka pale kanisani.
Yes.
Mtumishi wa Mungu Nehemia, vitu vingi.
Naam.
Tunaona watu wengi wanafunguliwa. Umeona miujiza mingi, unaweza ukashuhudia vitu ambavyo umeshuhudia vikitendeka kwenye madhabahu ya neno la uzima.
Ndiyo. Amen. Kuna mwanamke mmoja ambaye alitokea ule mkoa Kwa gani yule? Alivyokuja hapa Dar es Salaam, alifika kwenye ofisi moja hivi, akawa amepewa kazi pale. Amekaa pale takriban miaka 20 akiwa anaajiriwa pale. Lakini baada ya kukaa pale hakuna kitu chochote cha maendeleo alichokifanya. Kumbe katika ile ofisi alifungwa. Baada ya kufungwa hakuna maendeleo yoyote aliyoyafanya. Hakuna kitu chochote alichofanikiwa. Na katika mikono yake kuna kidole ambacho kilipinda, kilikuwa kiwezi kunyooka. Lakini alijaribu kuhangaika kuna kule ili kujaribu kutafuta msaada, haikuwezekana.
Kidole kilipinda.
Kidole kilipinda kabisa.
Hamna msaada.
Kumbe ndio ilikuwa madhabahu ilikuwa ikifanya kazi kwenye kile kidole. Baada ya kukaa takriban miaka hiyo 20, alijaribu kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kupata maombezi na nini, lakini haikuwezekana.
Nini kilitokea?
Baada ya kuja madhabahu Neno la Uzima, alivyoombewa tu, kitu cha kwanza bosi wake akamfukuza kazi. Na siku ambaye ameachishwa kazi, kidole kikanyooka.
Mkoa wa Kagera.
Mkoa wa Kagera, yes.
Yes, nakumbuka.
Mkoa wa Kagera, mpaka leo hii kidole kimenyooka na amefunguliwa kwa sasa, yuko huru. Kwa wewe ambao unateseka, wewe ambao unapitia changamoto mbalimbali, ukifika kesho ndani ya madhabahu Neno la Uzima, kila changamoto unazopitia zitakoma kuanzia kesho.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amina, amina.
Pastor Mwaluswa, kuna yule mama wa Makongo. Wa Makongo aliletwa hatembei, na wiki amehudhuria ibada.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hebu nini kilitokea kwa yule mama wa Makongo?
Kwa kweli mtume, kilichotokea ni maajabu makubwa ya Mungu aliyofanya kwa yule mama. Yule mama kwanza alisimamishwa kazini.
Amen.
Alikuwa haendi kazini na alikuwa ni mgonjwa sana, tumbo limejaa, vitu vinatembea ndani ya tumbo. Lakini baada ya hapo alipokuja neno la uzima kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu aliweza kumfungua lile tumbo likarudi mahali pake, ugonjwa uliokuwa ndani ya tumbo kaondoka, lakini pia si ajabu akarudi kazini. Hivi tunavyoongea amerudi kazini, ana wiki ya pili mpaka sasa akiendelea vizuri.
Amen. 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 Alafu naamini Jumamosi ijayo lazima tuwe na picha za watu hao ambao Mungu amewatendea, ili anayetutazama imani pande zaidi. Pastor Salvatore, hebu tueleze madhabahu ya neno la uzima, nini ambapo Mungu ametenda kwa maelfu?
Naam. Labda niseme kitu kimoja. Mimi mwenyewe tangu nimefika madhabahu ya Neno la Uzima, nilisema tangu mwanzo kuna kitu nimekiona.
Amen, mtumishi. Amen.
Kuna watu ndani ya maisha haya wanapita kwenye shida nzito sana, wanashindwa mahali pa ufumbuzi. Lakini walipofika kwenye Neno la Uzima, kwa kweli wamemwona Mungu.
Wamemuona.
Hakuna ugonjwa unaoshindikana mahali pale.
Haleluya.
Maana ni neno la uzima na kuna mti wa uzima ambapo ukifika mahali pale pana uzima.
Amen.
Amen.
Iko nguvu ya Mungu inatawala mahali pale.
Amen.
Hatusemi tu, lakini ukifika mahali pale lazima umuone Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu utakapofika mahali pale, Mungu, Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Haleluya.
Maana katika huo wivu Mungu hawezi kuangalia mtu akipotea. Maana Mungu anaenda kutafuta kile kilichopotea.
Amen.
Amen.
Kile kilichopotea kwenye neno la uzima lazima kipatikane.
Amen.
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 Kwa hiyo Mungu wa mahali pale, kila ulichopoteza, iwe afya iwe kitu chochote, Mungu lazima aonekane.
Amen.
Mungu nakukaribisha sana sana.
Amen.
Amen.
Na Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Mungu lazima aonekane.
Yes.
Ukifika kwenye madhabahu la neno la uzima, Mungu lazima aonekane. Na leo tutakapoingia kwenye maombi, Mungu ataonekana.
Amina.
Amen.
Mungu atafungua nyumba yako.
Amina.
Mungu atafungua watoto wako.
Amina.
Mungu atafungua ndoa yako.
Amina.
Haijalishi umepitia nini, lazima utafunguliwa.
Amina. Amina.
Ardhi yako itafunguliwa, kazi yako itafunguliwa, afya yako itafunguliwa, biashara yako itafunguliwa.
Amina. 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 Amina.
Hakuna kitakachoshindikana.
Amina.
Unaposikia dakika, hata kama hapo ulipo kuna ugonjwa kwenye mwili wako, utakapomaliza maombi utakuwa mzima, utawekwa huru dakika hii.
Oh, hallelujah. Amina. Amina. Amina.
Hakuna Kitakachochelewa.
Oh, hallelujah.
Tunapolitamka neno la Mungu haijawahi kushindwa.
Amina.
Jiandae hapo ulipo, utafunguliwa kiafya, ndoa yako itafunguliwa, watoto wako watafunguliwa, nyumba yako itafunguliwa, ardhi yako itafunguliwa, mashamba yako itafunguliwa.
Amina. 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 Amina.
Kila chochote ambacho kimekuzunguka kitafunguka.
Amina.
Unajua kuna watu hakuna wanapokwenda ambapo wanapata uhuru, lakini leo utalala kwa amani, utaamka kwa amani, utalala usingizi wa afya.
Amen. Amina. Hallelujah.
Hata kama kulikuwa kwenye mishipa, kwenye mifupa kuna madhaifu, madhaifu yanaondoka leo, madhaifu yanakuachia leo, madhaifu yanakuweka huru leo.
Amen. Amina, amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Kila kitu ambacho unaona ni kigumu, anza kuamini,
Amina.
Amen.
anza kuamini, yote yanawezekana.
Amen.
Amina, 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 amina.
Nataka nikuambie, kuna vitu wanadamu wanaona kama ni vigumu.
Hallelujah. Amina.
Hakuna kitu kigumu kwa Mungu.
Amina.
Nimewahi kuwapa ushuhuda wiki iliyopita, mwanamke ambaye Mungu alimrudishia kizazi nikiwa Arusha. Kizazi kilitolewa na madaktari. Nikamwambia Mungu ana spare mbinguni.
Amina.
Ni kwa sababu haujui. Hata kama daktari amekuambia umeathirika na HIV, Mungu ana mapipa ya damu mbinguni. Tutafresh hiyo damu iliyoathirika, iliyoharibika, damu yenye kansa, tutaifresh, damu mpya itakuja.
Amina. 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 Amina.
Kama mifupa imeharibika, kuna spare, mifupa mipya itakuja,
Amina.
Amen.
mishipa mipya itakuja.
Amen.
Chochote ambacho kimeharibika kwako leo kitakuja kipya.
Amina, amina, amina.
Nyumba yako itakuwa mpya, mwili wako utakuwa mpya.
Amen. Amen.
Usijali, unahitaji ni kuamini tu, na kwake yote yanawezekana.
Amen. Amen.
Amen.
Ni watu wengi nimewaona ambao walipita maisha magumu, hawatembei kama yule mama wa Makongo aliletwa amebebwa, hawezi kutembea, vitu vinatembea ndani ya tumbo, mwili umeharibika, macho hawezi kuona, masikio hasikii vizuri. Lakini dakika chache Mungu alimfungua akawa huru na kazini amerudi. Na kuna binti Jumamosi nataka zile shuhuda, picha za watu wale ziwe zinaonekana, tutaziweka hapo, ambaye binti alikuja kiziwi, hawezi kusikia,
Amen.
kumbe mapepo yamemfunga.
Amina.
Dakika kawa huru.
Hallelujah.
Unaponisikiliza ni dakika kufunguliwa, ni dakika kupona.
Amina. Amina, amina.
Amini kidogo tu, kidogo kwa dakika.
Amen.
Amen.
Muamini Mungu kama umewahi kuamini madaktari.
Amen.
Sasa toa imani huko, muamini Mungu.
Amina.
Kama umewahi kutuamini watumishi na nabii, hujapona, sasa imani iweke kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Utapona dakika hii.
Amina.
Weka imani yako kwa Yesu.
Amina.
Uone muujiza dakika hii.
Amen.
Ukiweka imani kwa watu, watu wanashindwa.
Amina.
Mungu hajawahi kushindwa.
Amina.
Nisikilize neno hili. Madaktari wanatibu, Yesu anaponya.
Amina.
Sasa anza kumwamini mponyaji.
Amina.
Anza kumwamini anayebariki.
Amina.
Wanadamu wanaweza wakakufanikisha na mafanikio yakafeli, Mungu akakubariki na baraka za Bwana hazichangamani na majuto.
Amina. Amina.
Leo ukiamini unabarikiwa.
Amina. Amina.
Ndio vitu watu wanashindwa kutofautisha. Anaweza akajiuliza, mbona watu mpagani ana hivi amebarikiwa, mpagani abarikiwi, anafanikiwa na mafanikio yanakufa, baraka hazifi.
Amina.
Sasa mimi nitatamka baraka juu yako.
Amina.
Na baraka zitasimama.
Amina.
Utainuka, utabarikiwa.
Amina.
Utafanikiwa, utastawi.
Amina.
Maisha yako yatainuka.
Kabisa. Amina. Amina.
Dakika hii nataka tuingie kwenye maombi. Unaponisikiliza popote, dakika hii tutaingia kwenye maombi.
Amina. Amina.
Na watumishi watanifuatisha kwenye maombi haya.
Amina.
Wakati naongoza haya maombi kwa ajili yako popote ulipo, nataka tuambatane kwenye maombi haya. Muujiza unaingia nyumbani mwako.
Amen.
Uponyaji unaingia nyumbani mwako.
Amina.
Kama Yesu alipomwambia kwamba Zakayo, wokovu umeingia nyumbani mwako.
Amina. Amina.
Na leo wokovu umeingia nyumbani mwako.
Amen.
Wokovu Unaingia kwenye kitanda chako.
Amen.
Wokovu unaingia kwenye biashara yako. Wokovu utaingia kwenye ofisi yako. Wokovu unaingia kwa watoto wako. Wokovu unaingia kwa kila unachogusa. Wokovu utaingia kwenye ardhi yako. Dakika hii popote ulipo, ambatana nami nifuatishe kwenye maombi haya. Wokovu unaingia nyumbani mwako.
Amen.
Kuna uponyaji unaingia, amani inaingia, furaha inaingia, baraka zinaingia, uponyaji unaingia ndani ya nyumba yako dakika hii, kwenye chumba chako dakika hii, kwenye sebule yako dakika hii.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Kila uchawi unaharibiwa leo, kila uganga unaharibiwa, kila mizimu inaharibiwa, kila laana inaharibiwa. Leo nataka unifuatishe kama na watumishi watakaofuatisha. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, Jumamosi ya leo ya kipekee, ya tofauti, Jumamosi ya uzima, Jumamosi ya uponyaji. Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba nisamehe makosa yangu, naomba nisamehe dhambi zangu, naomba nifute kwenye kitabu cha hukumu na uniandike katika kitabu cha uzima. Na kuanzia leo ninapokea uzima, ninapokea uzima, ninapokea uzima, ninakataa magonjwa, ninapokea uzima, ninakataa laana, ninapokea uzima, ninakataa kila giza, ninakataa roho ya ufukara, ninakataa roho ya utasa, kila roho inayonifuatilia ninakataa, ninapokea uzima, ninapokea afya, ninapokea afya. Kila roho za kichawi kwenye nyumba yangu, kila roho za kichawi kwenye ardhi yangu, ninang'oa leo, ninaharibu leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mapando kwenye tumbo langu, kila mapando kwenye damu yangu, ninatakasa kila roho, ninazitapika, zinaondoka. Achia miguu, achia mgongo, achia macho, achia macho, achia mikono. Ewe pepo, ewe chuma ulete, ewe laana, ninakuharibu, ninavunja kila giza, kila ushirikina inaonifuatilia kwenye ndoto, inaonifuatilia kwenye kitanda, inaharibu kwa jina la Yesu, inavunja kwa damu ya Yesu. Achia nyumba, achia watoto, achia kazi, achia biashara, achia ndoa, achia ndoa, achia mume, achia mke, achia watoto kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe kuzimu, ewe laana, kila mizimu inayonifuatilia iliachie leo kwa jina la Yesu. Hebu zunguka kwenye yako tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kila uchawi, kila ushirikina, kila laana zote. Achia mtu huyo, achia mwanamke huyo, achia mtoto huyo, achia binti huyo, achia baba huyo, achia mama huyo. Ewe pepo, kila roho inayoingilia ninakuharibu leo, ninakuvunja leo, ninakusambaratisha leo katika jina la Yesu. Wote mliopatana kupambana mtu huyo, wote mliojifunza kuharibu maisha ya mtu huyo, ninapiga uchawi, ninapiga urozi, ninapiga uganga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maroho kila maroho, kila uganga Kila
Kila
achia ndoa hiyo,
Achia watoto wake, achia ndoa yake, achia familia, achia kazi yake, achia ofisi yake, achia ofisi yake, achia kazi yake, achia biashara, maisha yake, kila kuregeza pepo wachafu ondoka, ondoka, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia leo kila maroho
achia kila ushirikina, kila giza, kila ewe kuzimu, achia maisha, achia ndoa, achia kazi ya mama, achia biashara, achia watu, achia ndoa yake, achia nyumba yake, achia ndoa yake, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Yesu Kristo aliye hai.
Kila giza limeondoka nyumbani mwako, kila uchawi umeondoka nyumbani mwako.
Yes. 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 Amen.
Pokea uzima, pokea afya, pokea afya, pokea damu mpya, pokea damu mpya, pokea amani, furaha ndani ya nyumba yako.
Amen. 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 Amen.
Na achilia mume wako, na achilia watoto wako wawe huru leo, watasoma, watainuka, watabarikiwa.
Amen. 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 Amen.
Nabariki kazi yako, nabariki biashara yako, nabariki ndoa yako, nabariki ardhi yako, nabariki biashara yako.
Amen. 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 Amen.
Barikiwa leo, fanikiwa leo, stawi leo, uwe mzima, uwe mzima kwenye mgongo, uwe mzima kwenye tumbo.
Amen. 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 Amen.
Pokea watoto, nafungua kizazi, naachilia watoto, pokea watoto kwa jina la Yesu, pokea ndoa kwa jina la Yesu, naachilia amani, naachilia amani. Kansa imetoka, kisirani kimetoka, presha imetoka, kila maumivu ya miguu imetoweka, macho yamefunguka, macho yamefunguka, macho yamefunguka, macho yamefunguka, macho yamefunguka, macho yamefunguka, tumbo limefunguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante kwa muujiza huu, asante kwa uponyaji.
Yes. Amen.
Na ibariki nyumba yako, na ibariki ardhi yako.
Amen. Amen.
Kila uchawi kwenye nyumba yako umekwisha, laana imeondoka, giza limeondoka, giza limeondoka.
Amen. Amen. Amen.
Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa.
Yes.
Naachilia muujiza, naachilia muujiza, naachilia miujiza, naachilia miujiza, naachilia miujiza, naachilia miujiza, naachilia miujiza.
Amen. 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 Amen.
Pokea hiyo miujiza, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea afya, pokea afya kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Mtazamaji, unaponitazama hapo dakika hii, Mungu anayeponya, kuna namba kwenye screen, piga simu au tuma message dakika hii. Ni muda wako, eleza kile Mungu amefanya dakika hii, au unahitaji maelezo zaidi, tuma message dakika hii, nitakusikiliza, nitakujibu dakika hii. Tumebaki na dakika hizi chache. Popote ulipo, umesikiliza ujumbe huu, tuma message. Simu iko hapo ya Tigo, tunasubiri message yako. Baada ya maombi haya, kuna miujiza imetokea, na kesho usikose, kesho usikose, ni siku yako ya muujiza. Tuko Mbezi Beach hapo bondeni, shoko hapo kwenye daraja bondeni. Unapotokea Mwenge, kituo cha kwanza hapo bondeni, kabla hujafika Tanki Bovu, shuka hapo. Ukifika tu hapo, nyuma tu ya kituo, utaona bodaboda, pita kwenye njia cha katikati kwa mguu tu, dakika 3 umeshafika. Kuna muujiza wako, kuna uponyaji wako, kuna muujiza wako, kuna uponyaji wako. Tuma, piga simu haraka, kuna miujiza inatokea. Eleza shuhuda zako, tuma message, piga simu dakika hii, tunakusubiri. Unasubiriwa, unasubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa lakini jina lake hajaeleza jina, kwamba baba yake anaitwa Moses, yuko Kiluvya, lakini hajatuambia ni nani. Kuna muujiza wako hapo ulipolala, mzee Moses, naachilia uzima na uponyaji juu yako.
Amen.
Amina.
Bwana aachilie uzima na kutenga na kitanda cha magonjwa.
Amina.
Yes.
Amina.
Na achilia afya juu yako.
Amina.
Amen.
Na achilia uzima juu yako.
Amina.
Amen.
Mifupa ikawe mizima, damu ikawe nzima, mapafu yakawe mazima, figo iwe nzima, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Hebu piga simu, tuma message, nasubiria message zako, na kesho usikose ibada yenye nguvu. Ibada yenye nguvu. Tuma message. Subiri simu yako na message popote ulipo. Yes. Message zako. Kesho ni ibada yenye nguvu, tasubiri simu zako. Message zako utazisoma dakika hii. Popote unapotusikiliza, kila unalolisikiliza lina nguvu kwenye maisha yako, lina nguvu kwenye nyumba yako, lina nguvu kwenye ndoa yako,
Amina. Oh, amina.
Amen.
Amina sana.
lina nguvu kwenye kiroho chako.
Amina, amina, amina.
Kesho ni ibada yenye nguvu.
Amina.
Kesho ni ibada ya moto.
Amina.
Ni ibada ya kuinuliwa.
Amina, amina.
Usikose kesho.
Amina.
Mambo makubwa yatatendeka.
Amina.
Mambo makubwa yanatendeka.
Amina.
Kesho na hapa ambayo nimetoka kwenye kuomba na wewe, naamini kuna vitu vimetendeka dakika hii.
Amina.
Wewe tayari, tuma ujumbe, tuma ushuhuda, na maisha yako yatakuwa ya tofauti. Endelea kutuma ujumbe, tuma message, kuna kitu kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nina shida moja, nikilala naota nanyonyesha na kulishwa nyama mbichi usiku.
Amen.
Hizo ni roho za kichawi. Na ukiota unanyonyesha, umefunga ndoa na jini, wanakuzalisha. Na unapoota hizo ndoto, maana yake huwezi ukawa na mume kabla hujaolewa. Hata kama umeolewa, ndoa yako haiwezi kuwa na amani.
Amina.
Kesho fika kwenye madhabahu ya neno la uzima, na acha nikutamkie kwa maombi ambayo nimeomba nawe, jini mahaba hilo nitakuachia.
Amen.
Amina.
Na vyovyote unavyolishwa usiku ni vyakula ambavyo vinaleta roho ya umaskini, huwezi ukafanikiwa.
Amina.
Kwa sababu unalishwa vyakula ambavyo ni tofauti,
Ndio.
au unapolishwa unabebwa, unalishwa vitu ambavyo ni vingine. Sasa una pande mbili, umeozeshwa jini mahaba, ndio maana unazaa, una watoto katika ulimwengu wa giza, na Bwana anakufungua.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana anakuponya.
Amina.
Bwana anakuweka huru.
Amina. Amina. Amina.
Yes. Amen. Karibu. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Naitwa Rehema. Naitwa Rehema.
Rehema.
Naishi Mlandizi.
Amina Mlandizi, karibu.
Na matatizo, nasumbuliwa, yaani ndoto zangu. Ndoto zangu ziko ovyo ovyo.
Ndoto ziko ovyo ovyo. Amina Rehema, Mungu anakufungua leo, na kila roho zote ndoto ambazo unaziota zinavunjika dakika hii. Rehema anakutangazia uzima, kila pepo na kila ndoto zikuachie na uwe mzima.
Amen. Yes.
Yes.
Kesho ukiwa na nafasi Rehema,
Amen.
hizo ndoto zinakuachia na utakuwa huru. Na popote unapoota ndoto za ovyo, mafanikio hayaonekani.
Amina.
Kufanikiwa.
Ya huwezi ukawa na mafanikio,
Ndiyo.
kwa sababu hizo ni roho zinazopingana na hatima yako.
Amen.
Kesho fika Mbezi Beach bondeni hapo,
Amen.
au ukikaribia utaelekezwa kupitia namba za simu na maisha yako yatakuwa huru. Amina, amina. Endelea kupiga simu, tuma message kwa dakika chache hizi, utajibiwa na tutaendelea kujibu.
Hatutaacha kujibu, hata kipindi tukimaliza tutaendelea kujibu. Hello? Karibu.
Asante.
Naongea na nani?
Mchungaji Alisonja Petro tokea Madale.
Johnson Jafet. Karibu Johnson.
Tokea Madale. Ndio bwana, kunahitaji maombi.
Madale. Naam.
Nilikuwa nahitaji maombi.
Amina. Tukuombeni Johnson.
Maombi ya kuumwa na kichwa hapa.
Amina Johnson, Bwana amekuponya maumivu ya kichwa.
Hapo nafanya kazi naongeza ili nipate ili kuongeza mshahara.
Amina. Bwana anakuinua, Bwana anaifungua kazi yako.
Amen.
Na utaongezeka kwenye kipato, utaongezeka kwenye mshahara.
Amen.
Amina.
Na zaidi Johnson, kesho kwenye ibada hapo Bondeni, najua unapafahamu.
Napajua.
Fika hapo kesho Johnson, na Bwana atakuweka huru. Na utakapofika usiondoke, tuonane, tufanye maombi kwa pamoja.
Sawa, nitakuja.
Amen.
Karibu sana.
Amina, amina.
Endelea kutuma message na kupiga simu popote hapo tusikiliza, na Bwana atafanya mambo makubwa kwa ajili yako. Bwana atatenda muujiza kwa ajili yako. Kila shida zitaondoka, mateso yatakuachilia, kila roho zitakuachilia. Karibu. Hello? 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 Bwana Yesu asifiwe. Hello? Naona umepokea, unapiga story. Amen. Amen.
Amen.
Mungu akubariki Rehema kwa ushuhuda kwamba umefunguliwa. Bwana akubariki sana.
Amen.
Usikose kesho.
Amina, amina.
Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mme wangu anasumbuliwa na ulevi, utatuambia jina lako. Anaitwa Jackson Urasa. Kesho usikose kwenye ibada. Mungu ataifungua nyumba yako na roho ya ulevi itakwisha.
Amen.
Amina.
Fika kesho pale bondeni na Bwana atakuweka huru.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen, amen. Mungu akubariki. Piga simu na kama kuna ushuhuda, Bwana atakutendea. Bwana atakubariki. Bwana atakubariki. Hello? Hello?
Nasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante, mimi nahitaji huduma yenu.
Unatokea wapi?
Dodoma.
Tuku huduma tukusaidieje?
Yaani mniombee.
Tuma message tutakuombea.
Haya poa.
Amina. Tuma side message utaombewa. Toka Dodoma. Naitwa Neema Alois, nipo Mbezi Makabe. Sante kwa ajili ya tafsiri ya ndoto ilikuwa ikinitesa. Mungu akubariki. Kesho Makabe na hapo si mbali, fika kwenye ibada kesho Neema, na Mungu atakufungua. Amen.
Amina, amina.
Amina, amina.
Amina.
Hebu piga simu, tuma message na message, piga simu, piga simu, tuma message, tuma message. Amina, amina. Abdu, biashara hazitoki. Abdu, mkono wa giza utaondoka kwenye biashara yako.
Amen.
Mkono wa chuma utaondoka na mkono wa baraka utakuja kwako.
Amina.
Amen.
Amina, amina.
Kesho usikose. Tuko hapo Mbezi Beach, Na Bwana atafungua.
Amen.
Na Bwana atakuweka huru.
Amen.
Kila mkono wa mufilisi utaondoka juu yako.
Amen.
Amen, amen. Karibu, karibu. Karibu. Hello? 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 Hello, hello, mbona huongei? Amen. Amina, amina. Ereneo, Mungu akubariki. Kesho usikose. Sante Mungu akunifungua kwa maombi ya leo. Mungu akubariki. Kesho tuonane pale Mbezi Beach Bondeni, na Bwana atakufungua.
Amina.
Amen.
Amina.
Mtumishi na shida ya kipato, nao hapa hawalipi, wapangaji hawalipi kodi. Bwana atakufungua, afya yako itafunguliwa, na kila mkono ulioshikilia uchumi wako utafunguliwa. Kesho usikose kwenye ibada.
Amen.
Ni ya kutembelewa na Bwana, ni ya kufunguliwa na kuwekwa huru.
Amen.
Kesho tuko hapo bondeni, Bwana atakufungua na Bwana atakuweka huru.
Amen.
Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuma message kama unaona simu yako ina shida, tuma message. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Juliana. Usiku nililala naota watu wananikimbiza au napigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kila roho usiku, ndoto za kupigana ni ndoto za kichawi ambao wanafuatilia maisha yako, na Mungu atakufungua katika roho hizo. Na asilimia kubwa ya ndoto zinapambana na hatima ya mtu, zinapambana na uchumi wa mtu,
Amina.
Amen.
zinapambana na maendeleo ya mtu, zinapambana na ndoa ya mtu.
Amina.
Amen.
Kwa mfano, nimewahi kuongelea kwamba mtu anaota ndoto yuko shule ya msingi wakati alishamaliza chuo kikuu. Ukiangalia maisha yako, maana yake yako nyuma sifuri. Huwezi kupanda juu kimaendeleo wala kiuchumi.
Amina.
Unakuta mtu kwa mfano kama huyu alikuwa anaota ndoto ananyonyesha, maana yake katika ulimwengu wa roho ana watoto anazaa. Kama hujaolewa ni ngumu kuolewa, kama umeolewa ni ngumu kuwa na ndoa. Kuna roho zinazofuatilia. Sasa wengi, Jumamosi ijayo nitaongelea ndoto tu na tafsiri, ndoto 20 na tafsiri yake.
Amina.
Ili uelewe, nimegundua wengi wanasumbuka kwenye ndoto.
Amina.
Na wengi maisha yao yameshikiliwa kwenye ndoto.
Amina. Amina.
Sasa Jumamosi ijayo nitaongelea tafsiri za ndoto na utaelewa, na ndicho nitakacho. Na Jumapili itakuwa ni kufungua ndoto na kuziachilia, ambao zimeshikiliwa ziwe huru, ambao zimefungwa zifunguliwe, ambao maisha yao yalisharudishwa nyuma wapate kufanikiwa. Wengi, maelfu ya watu wako down. Unakuta mtu mwingine anaota yuko jalalani au chooni, ni sehemu ambayo ni mbaya. Unapoota huko chooni, manake maisha yako yamezunguka na harufu mbaya na uwezo ukainuka, na chooni ndio kunakokaa mapepo.
Amen.
Ina maana maisha yako huwezi ukatoka. Umefungiwa sehemu ambao huwezi ukaonekana wala kusikika. Unajua mtu akishaingia chooni, hata kama kiwe kisafi, aweke marumaru, apige dawa, choo ni choo tu.
Ndio.
Choo kinaitwa choo.
Choo.
Weka marumaru, piga dawa, weka polish king'ae, uweze kuambia chakula ukalia chooni. Bado utasema ni chooni. Hakufai. Bwana Yesu asifiwe. Hello? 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 Hebu tuma ujumbe kama simu inasumbua, tuma message, utajibiwa. Kama simu yako unaona inasumbua, tuma message, tutakujibu. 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 Jumamosi ni kipindi saa 3. Kila Jumamosi saa 3 nakuwa kwenye kipindi hiki. Ndicho nitakacho ongelea tafsiri ya ndoto. Itakuwa tafsiri 20 tu za ndoto nitaziongelea na tafsiri na kimaandiko, si kwa maneno na kwa maandiko.
Amina.
Alafu tutaomba pamoja na wewe.
Amen.
Amina.
Nimegundua message nyingi wamepezi kwenye ndoto. Sasa Jumamosi nitaongelea. Kama una ujumbe tuma message. Jasmine, Mungu akubariki.
Amen.
Na mwaka huu utafunga ndoa.
Amen.
Amina, amina, amina.
Na kesho sikose, ili tuombe pamoja, nitamke neno la kinabii juu yako.
Amina.
Mwaka huu utafunga ndoa.
Amina, amina, amina.
Hakuna pepo wala giza litakalo kuzuia.
Oh, amina. Oh, amina, amina.
Ni neno la mtumishi wa Mungu. Amina, neno la madhabahu.
Amina, amina.
Utafunga ndoa.
Amen.
Amina, amina.
Kesho sikose.
Amina.
Ni ibada yenye nguvu, ibada ya moto. Itakuwa ni ya kuachilia upako wa kuwafungua watu, upako wa kuinuka, upako wa kufanikiwa, upako wa kubarikiwa, upako wa kuachia kibali Maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
Amina. Amina, amina, amina. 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 Oh, amina. Amina, amina. Amina.
Fika kesho, ni ibada yenye nguvu, ibada ya moto, ibada ya kuinuliwa.
Amen.
Bwana atakubariki. Tuma message, naona message nyingi, tutakujibu tu na maisha yako yatafunguka. Tutaenda kujibu watu wapiga simu. Kama simu yako haiendi vizuri, hebu tuma message, utajibiwa. Hello?
Halo?
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Karibu.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa
Na unasumbua na nini?
haja ndogo.
Maana yake unakojoa kitandani. Haya, unaitwa nani jina?
Naitwa Amani.
Amina. Amani, Mungu akubariki. Naondoa hilo giza. Naondoa huu mkono wa kila ndoto na roho inayoachilia kukojoa kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Ubarikiwe Amani. Amina, amina. Mpendwa, unapotusikiliza, kesho ni ibada yenye nguvu, na kama una ujumbe, naona message nyingi zinaingia, na uendelea kutuma message, tutakujibu na kesho. Lakini kesho ni ibada yenye nguvu popote unaponisikiliza, na kesho alika ndugu yako, hata kama mambo yameshindikana, kwa Yesu inawezekana.
Amina, amina.
Amen.
Kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
Inawezekana. Amina, amina, amina.
Sasa sisi tunamwamini Mungu ambaye yote yanawezekana. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Naomba mniombee nipate mchumba nifunge naye ndoa.
Amina, amina. Utaombewa. Unatokea wapi? Unatokea wapi?
Dodoma.
Amina. Mungu akubariki, utapata mume. Bwana ataachia kibali na Mungu akupe haja ya moyo wako.
Amina.
Amina, amina. Tuma message popote ulipo. Grace, kesho sikose.
Makongo sio mbali, ni jirani tu. Fika kwenye madhabahu ya Neno la Uzima, Word of Life, hapo Shop Bondeni. Maana yake kanisa lilipo nyuma ya Makongo. Pita njia katikati, fika hapo. Mungu atafungua maisha yako, Mungu atafungua kipato chako. Kesho ni ibada yenye nguvu. Unaponisikiza Grace, nasoma message yako na Mungu atafungua milango yako. Tuma message. Tuma message. Amina. Uwe na amani, fika kesho. Mungu ataifungua ndoa yako, atafungua na uzao wako. Ni kesho. Amina. Kesho fika. Nimesema naona message nyingi, watu wanataka tafsiri ya ndoto. Jumamosi nimesema nitatafsiri na kwa maandiko. Karibu. Amina. Kesho usikose. Ilo uvimbe wa shingo unaondoka.
Amina.
Nimesema kisichowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Tuko pale bondeni. Fika kesho kwenye ibada hiyo, utapona hayo mauvimbe yote. Ni vitu vyepesi. Amina.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, kesho ni ibada yenye nguvu. Mungu akubariki, Mungu akuinue.
Amen.
Amina.
Tunapomaliza kipindi hiki, usisahau kesho moto unawaka kwenye madhabahu ya Neno la Uzima.
Amina. Amina.
Tupo bondeni.
Amen.
Hapo shop.
Amina.
Maisha yako yatabaki jinsi yalivyo.
Amen.
Utaingia na magonjwa, utaondoka na afya.
Amina. Amina.
Utaingia na laana, utaondoka na baraka.
Amen.
Utaingia na utasa, utaondoka na uzao.
Amen.
Fika kwenye madhabahu ambayo inajibu, madhabahu ya moto.
Amen. Amina.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akuinue.
Amen.
Shalom.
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 Kesho ni ibada yenye nguvu na kukaribisha.
Amen.
Karibisha jirani yako. Namba ziko kwenye screen. Kesho saa 3:30 ibada linaanza. Saa 7:30 tunamaliza. Na nusu saa ni ya kukaa na mtu mmoja mmoja, ushauri na maombezi. Fika pale, hatuondoki kanisani kabla hujaondoka. Mungu ametupa kazi kwa ajili yako ili tukuhudumie. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Amen.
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 Amen.